Ati wademu wanashindanga wakiuliza, kwa nini wanaume wenye wako na ati Mungu anaweza kubariki aje? Ni mtu aliniuliza, Mungu anaweza unaweza okay, Mungu akiweza kuuliza kupatia inches ama kupatia pesa unaweza chagua nini? My brother, mi hata kama ni mara ngapi, mi nasemanga naweza taka pesa. Inches wachana nazo. Inches hata ukipewa hakuna siku Mungu anaweza kukupea inches na akupee pesa. Hiyo ni uongo. Hata mademu wanashinda wakiuliza kwa nini wale wanaume wako na pesa hawananga game na wale wanaume wako na game hawananga pesa? Kwa sababu hakuna siku Mungu anaweza kupatia zote mbili, lazima uchague moja. Ni kama tu the same as na Mungu akupatia makalio na akupatia akili. Ushawahi sikia wapi? Ni ngumu sana upate mwanamke ako na makalio ako na hapa. Ni ngumu sana. Sababu gani? Mungu hawezi kupatia urembo na kupatie akili. Hapana. Chunguza watu wengi wenye wako na makalio ndio wanashinda wakitingiza haga TikTok. TikTok kutingiza haga ni kupata pesa. Hiyo ni passion. Hiyo ni kazi. Hapana. Lakini wanafanya hivyo sababu gani? Ni ngumu sana upate mwanamke ako na makalio mrembo ako na akili. Tabia yenye tu unapata tu akifanya ni za ushebedu. Ni za ushebedu. Kwa hivyo wewe ukichagua, mimi nikiweza ulizwa sahi katikati ya pesa na inches naweza taka nini? Naweza chagua pesa mara ngiri moja, sababu at the end of the day hata mkimaliza kufanya hiyo tabia mbaya mnafanya, bado unataka huyo mwanamke anataka pesa. Kwa hivyo the best way ni ya nini? Hiyo tu kitu atahitaji waje upate, kwa sababu wakugongo ni wakugongo hata kama uko na inches, na wakuenda nje ni wakuenda nje, hata kama uko na inches ngapi, hata kama uko na futi 3, wakuenda ni wakuenda, na hakuna kitu unaweza mzuia ati sababu uko na inches. Uongo, hakuna.